Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, ninamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala aliyejalia neema mbalimbali katika ulimwengu, lakini vile vile alioandalia maisha mazuri kwa insha Allah kwa wale ambao watajalia kutumia akili zao, nafsi zao pamoja na aina mbalimbali za neema zilizopewa na Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, ili mradi waweze kuridhiwa huko insha Allah taala. Ndugu zangu wa Nadwa Online TV, leo ningependa niwafundisheni bukhuri mbalimbali zenye uwezo wa kukusaidia katika masuala yetu ya dua. Tuna maana gani? Tumejifunza kwamba dua fulani bukhuri yake ipo hivi, labda hii bukhuri shari, hii bukhuri ya kheri, lakini tumekuwa tumezitaja bukhuri ambazo zile tunasema bukhuri zile common, lugha ya Kiingereza hiyo, lakini tunasema ni zile kubwa kubwa au zile ambazo zinatumika sehemu nyingi sana. Mfano unapochukua bani mashtaka, unapochukua hizi, unaona hizi bani shari hizi za kushtakia, lakini vile vile unapochukua ubani wako labda vile kandari, ubani zukura, ubani maka, unajua hili katika masuala yati yale ambayo yanahusiana kabisa na masuala ya kheri. Sasa ningependa leo nifafanue kidogo bukharati mbalimbali zenye kutumika kulingana na masiku tofauti tofauti. Siku ya kwanza tunaanza na siku ya Jumapili ambayo Kiarabu hii inaitwa Yaumul Ahadi. Siku ya Jumapili ambayo siku hii bukhuri zake ni hizi, ambazo hizo ndo bukhuri katika masuala ya kheri. Siku ya Jumapili utachukua miatu saila, kandari. Bukhuri ya kwanza ni miatu saila, bukhuri ya pili ni kandari, bukhuri ya tatu jamjam, tunda, bukhuri ya nne. Kenda tu duka la madawa kama mimi natupa tunda wanakugaia. Alafu nyingine hii na hizi bukhuri ndizo unazozitumia Jumapili. Sasa ukiwa unahitaji kuomba dua yako yote ya kheri, umeletewa mtu anahitaji kumshtakia Mwenyezi Mungu katika masuala yake mbalimbali, ama wewe mwenyewe unahitaji kuomba dua zako mbalimbali siku ya Jumapili, basi ni nzuri kwa sababu siku hii malaika wake wanatumia hizi ubani. Sawa? Lakini katika siku ya Jumatatu tunatumia udi mbili tu, udinadi au bukhuri zake ni mbili tu, unachanganya udinadi pamoja na mashitaka. Siku ya Jumatatu unachukua udinadi pamoja na mashitaka. Siku ya Jumanne yaumu thalathahu unachukua udi zako hizi, ambayo ya kwanza sandarusi, ya pili kandari, alafu na sandari nyekundu. Inakuwa tatu. Siku ya Jumanne unachukua sandarusi, kandari yenyewe ubani huo, pamoja na sandari nyekundu. So sawa, ukizichanganya hizi siku ya Jumanne basi ndio nzuri sana kwa wewe mwenye kuhitaji kufanya dua zako. Ni dua ya kheri. Unataka kuolewa, so sawa, unataka wateja, unataka mvuto, unataka nini na nini, inshallah Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua na wewe unalotaka kumwomba. Usimwombe hii kumhamisha mtu, sio usitumie hizi kwa sababu masuala ya abla wa mtu labda afanye hiki afanye kile, hapana. Lakini siku ya Jumatano tunatumia mashtaka pamoja na karnafir. So sawa, karnafiri pamoja na mashtaka. Siku ya Jumatano ukizienda kununua hizi duka la madawa basi watakugaia. Siku ya Alhamisi inatumika jawi tu peke yake, au wengine wanaita uvumba. So sawa, hiyo jawi ukienda duka la madawa mwambie anahitaji jawi, basi watakugaia. Ni nzuri sana sana, hata masuala yale ambayo unataka kuomba mambo, mtu ana kesi. Ndio maana nawashauri sana siku ya Jumapili, Alhamisi ukiitumia dua ambazo nyingi nimefundisha, basi wewe chukua zako jawi, unaweza ukafanya dua yako. Lakini kule wanashauri unaweza ukaweka labda na ubani mashtaka, jawi ubani mashtaka pamoja na ubani maka, wanashauri. Lakini siku ya Jumapili, siku ya Alhamisi ubani wake jawi peke yake. Yaumu Juma udinadi pamoja na shir. Sawa, udinadi peke yake pamoja na shiri. Wewe ukienda duka la madawa, ukienda kuambia hivyo vitu, inshallah watakwenda kukugaia. So sawa, siku ya Jumamosi na vile vile ni udinadi peke yake. Sasa wapo wanachuoni wanapendekezwa, kwa mfano ukavichukua hivi vitu vyote tulivyovitaja na ukatengeneza ikawa pamoja, ukasema mimi bukhuri zangu za kheri ni hizi, na yao inafaa na inajibu dua yoyote kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tunapozungumzia udi kheri, unaweza ukakuta miatusaila ambayo huku ipo. Hapana, ukimtengeneza miatusaila pamoja na ubani zingine, basi ndio itakuwa kawiyati katika nguvu, katika ijaba, masuala mbalimbali. Naam, tumesema hii ni Nadua Online TV, katika miongoni mwa TV yenye uwezo wa kukuelekeza masuala mbalimbali ya kheri, lakini na masuala mbalimbali ambayo wewe unaweza ukajitafutia wewe mwenyewe pasina shaka yeyote. Kwa hiyo mwenye maswali, maoni, ushauri, unaweza ukatafuta kwa namba ambazo hizo unazoziona, inshallah unaweza ukaja kujipatia. Lakini usikose vitabu vya Mwalimu Libuka, na washauri sana usome ndugu zangu, unaendana na masomo ambayo yapo ndani ya vitabu hivi. Hapa umeona nimekuelekezeni, lakini yako mengi zaidi utakwenda kujifundisha ndani ya vitabu. So sawa. Kwa hiyo ni muhimu kama bado hujapata hivi vitabu, basi inshallah jitahidi walau kitabu kimoja kimoja, viwili viwili, umeweza, umefanikiwa, Allah amekufanyia wepesi, vitabu 8 kwa 150,000. Lakini huko wapi? Huko Pemba, huko Songea, huko Kenya, huko wapi? Basi hivi vitabu unaweza ukaongezea na gharama yako ya kutuma, ukaweza ukavipata kokote ulipo. Ndio vitabu vipo vingi. Unaweza kana ukahitaji kitabu na mwingine mtasema bwana nahitaji kitabu cha tiba. Tiba ziko nyingi ndugu zangu. Kwa hiyo unapohitaji basi utafute, usikilize na mtu anapoweza kukushauri. Mwingine mtu anasema kabisa nahitaji kitabu kinachohusiana na tarasimu. Basi inshallah unaweza kupata hiyo tarasimu. Lakini ndugu zangu, kwa wale mwenye matatizo mbalimbali, pressure, vidonda vya tumbo, ini, tezi dume pamoja na maradhi mengine ya kibiolojiko, unaweza kumtafuta Bi Zainabu kwa 0713 81 85 86. Afwa minkum, assalamu alaikum wa